Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mtazamaji wangu wherever you are. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Tunachozungumzia hapa ni je, viongozi hawa wa Kenya Kwanza watarudi kwa debe? Je, watarudi kwa debe? Hiyo ndio swali ndani ya moyo wa Wakenya imekuwa ikipita ndani yao. Je, sava ikifunguliwa ama sava itafunguliwa, matokeo ya sava itakuwa ni nini? Je, watarudi kwa debe? Sasa msikilize nabii, msikilize prophet, msikilize nabii, msikilize prophet, kwa sababu Mungu analo kusudi sana na kusudi kamili ya kuwachagua na kuwaweka watumishi wake katika taifa hili. Kitu cha kwanza kabisa, kabla sijaongea chochote, nataka Wakenya wote wajue kwamba watumishi wa Mungu, especially mimi, siko kwa chama yoyote. Nazungumza yaliyoko, nazungumza yale ambayo nimeyaona, na nazungumza sizungumzi kwamba chama hii ni watu wa Mungu na chama ile si watu wa Mungu. Hapana, wote ni Wakenya. Hawa na wale wengine wote ni Wakenya, na sisemi kwamba kuna mtoto wa shetani. Hapana, wote sisi ni watoto wa Mungu. Sisi sote ni kazi ya mikono yako, tumeumbwa kwa mfano wako. Sisi wote ni watoto wa Mungu. So ukiwa unanitazama video zangu zote, kuna wengine nimeona kwa comment wanasema, "Pastor, hata sisi ni watoto wa Mungu." Please, please, wewe ni mtoto wa Mungu. Wakenya wote ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. So na kusikiza nabii anapotoa mwongozo iko na umuhimu sana, kwa sababu kitu cha kwanza, kumbuka tuliomba, Wakenya tuliomba, na kuna maombi tulifanya ya Kenya kuiombea taifa na Mungu alitenda. Number one, remember wakati nilikuja nikawaambia tuombeni, tuombee amani katika uchaguzi, na watu wengi mkaungana na mimi kuomba, na hata wengine mlitoa sadaka kwa ajili ya kuiombea nchi ya Kenya, wengine wale waombezi intercessors in Kenya, intercessors in Kenya walitoa mpaka sadaka zao, sadaka ya maombi, sadaka ya amani ya nchi ya Kenya. And then hapo nikatafuta Mungu, Mungu akaniambia waambie Wakenya wasihame, watu wasiende manyumbani kwao, ama waende ng'ambo, ama watorokee nchi jirani, kwa sababu ni kweli uchaguzi ya Ruto na Raila ilikuwa na tension kubwa na hatari, kwa sababu ni simba wawili walikuwa wanakabiliana. Lakini baadaye, baada ya maombi, Mungu akaniambia kwamba waambie Wakenya hakutakuwa na umwagikaji wa damu, hakutakuwa na vita. Na nilivyotokea nikasema hakutakuwa na vita, basi Mungu alitujalia na hakukuwa na vita na wala Kenya haikupigana. Nisikilize ili ujue kwa nini prophet anasema hii ya haya mambo. Na nikasema kwamba mshindi wa uchaguzi atakuwa fulani ambaye ni huyo ambaye yuko. Nikasema pia, wale mnakumbuka vizuri, kwamba nikasema pia mshindi atakuwa na kura milioni 7. Wakati huo kura hata haikuwa imehesabiwa, atakuwa na milioni 7. Na nikasema kutakuwa na kesi mahakamani kwa sababu upinzani walioshindwa wataenda mahakamani, na mahakama nikasema haitatoa maamuzi kinyume na ya Chebukati.
Na ilienda hivyo hivyo vile prophet alikuwa anasema. So listen to the prophet. Na wakati unakuja hata hapa kanisani, ninakutabiria na kuambia ABCD, maisha yako iko hivi na hivi, njoo tuombe. You just tulia tu, uwe na amani, kwa sababu watu ni wengi. Hata kama sijaongea na wewe, nitaongea tu na wewe. Usiache kuja ibadani. Now, hii ni swali imekuwa na Wakenya. Je, hii server inasemekana ifunguliwe? Ikifunguliwa kuna nini ndani? Kwamba hii server itafunguliwa ama haitafunguliwa? Na itakapofunguliwa ni nini matokeo yake? Je, watu hawa watarudi kwa debe ama ni nini mahakama itapitisha? Mahakama ni nini itafanya? Ni nini itasema? So listen to me very careful. Kwa wale mnataka kuwasiliana na mimi, nilisema kama hii namba unakuta imefungwa, kwa sababu saa nyingine naifunga sababu inapigwa na watu sana. Kama yesterday imebidi sababu nilikuwa nimetulia, nimefungua hii simu nikasikiza watu kutoka kaunti mbalimbali, wengine nchi za nje. Lakini namba hii pia inapatikana kwa WhatsApp, lakini ukini text direct inaingia. Ukini text inaingia, na nimejaribu kujibu message za watu wengi, hata kama ni maelfu ninazijibu tu. Na namba hii unapaswa kujua iko na mimi. Kuna ile ya Pastor Sami Kitonyi, my assistant pastor, lakini hii iko na mimi. Hii iko na mimi. Wakati unaona text kutoka kwa hii namba, ni mimi nimekutext. Yeah, ni mimi, sio mtu mwingine, kwa sababu hii namba huwa sipei mtu mwingine aitumie, ni prophet huwa anaitumia, ya 0711 475571, ya 0711 475 571. Pia ninaweza nikakuonesha kwa screen yako. Hii namba ni mimi natumia, sio mtu mwingine, ya 0711 475 571. Na ukumbuke hii namba pia unapotoa sadaka yako kwa hii namba ni inapokelewa na prophet direct, haiendi kwa mtu mwingine ama kwa secretary ama hapana, inaenda direct. Inaenda direct. So kwa hiyo wale mmekuwa mkituma sadaka, sadaka yako inakuwa imepokelewa kabisa. Majina wakati unatuma itatokea Tito. Ukiona Tito Mua Lemomo, basi ujue imeshaenda kwa prophet. So namba hii ni ya WhatsApp pia, lakini pia namba hii ukikuta imefungwa, ukipiga ukuta haiendi through, just text me. Kama ni urgent sana ama nitaona, maana kuna wengine ninawapigia. Kuna wengine nawapigia. Yeah, kuna wengine nawapigia. Wewe ni kiongozi unataka kuniona, just text me. Kama vile viongozi wale wengine wanafanya. Kwa hii namba tu, siogope, karibu. So wengi wanataka kusikia Wakenya kwamba je, watarudi kwa debe? Jibu la prophet ni nini? Kulingana na mbingu, maongeo ya mbingu, mazungumzo ya mbingu. Wakenya mmebarikiwa. Wakenya mmebarikiwa. Huyu ndiyo rais wenu na huyu ndiyo mdogo wa rais. Huyu ndio president wenu na huyu ndio deputy president wake, kama ilivyo sasa hivi. Na nothing will change this one. Kile kitu ambacho adui anataka kufanya ni kudhorotesha uchumi ya Kenya. Ni kudhorotesha uchumi ya Kenya. That is the only thing that the enemy is trying to do, but he is defeated. He is defeated. Kilichoko ni kwamba tu upinzani itakuwa very strong ever. Serikali zote zimewahi kukua katika nchi ya Kenya, hakuna ile ambaye itakuwa na upinzani mgumu kama, yani upinzani strong kama huu, na hiyo itasaidia nchi ya Kenya kuendelea sana na kupiga hatua za mbele sana, kupiga hatua za mbele sana. Mfalme huyu ni mfalme ambaye Mungu ndio aliwapea Kenya.
Na hata ukiangalia mazingira ambayo imetumika na njia ambayo imetumika ni njia ya maajabu sana. Kwa sababu gani? Mungu hapingwi na hashindwi. Kwa hiyo huyu ndio rais wa Kenya. Mambo ya sava na mambo ya kurudi debeni, hiyo kama Mkenya na kushauri uiondoe kwa akili kabisa, uiondoe kwa mawazo kabisa, uiondoe moyoni kabisa kwamba ati Kenya kupitia mambo ya sava na nini ikifunguliwa watu watarudi kwa debe. Hiyo sahau, hiyo weka pending, hiyo ifute moyoni, kwa akili yako ifute kabisa, kwa sababu Mungu hajawahi kuchanganyikiwa. God has never been confused. Mungu hajawahi kuchanganyikiwa na Mungu hajawahi kupoteza network ama data. Kwa hiyo huyu ndio president wa Kenya na huyu ndio mdogo wake ambaye mnamuita Riggy G. Huyu ndio president wa Kenya na ni swala la muda tu, it is just a matter of time, kwa sababu nguvu ya Mungu pia inatumika kuilinda Kenya na kuitawala Kenya, kuilinda Kenya na kuitawala Kenya. It is just a matter of time. Everything will gonna be okay with the Kenyans wherever you are. So wa Kenya, hiyo ndio jibu kutoka kwa mazungumzo ya mbingu kutoka kwa prophet kwamba hakutakuwa na marudio ya uchaguzi, hawa hawatarudi kwa debe. Kwa hiyo futa hiyo mawazo katika moyo wako kabisa, uwe na amani sana, uwe na amani sana sana sana, uwe na amani sana. Fuatilia prophecy zote ambazo zimewahi kutolewa na Prophet Tito Lemo, utapata tu mambo yote hayo ni ya ukweli. Utapata mambo yote yao ni ya ukweli na yanatokea, na kila ambacho prophet anatabiri yanatokea. Nikukaribishe katika Miracle Tent Kangundo Town, hapa Kangundo kwa maombi na maombezi, upate baraka ya mikono, upate neema ya Mungu, upate kuwekelewa mkono, ili kile ambacho kimekuwa kikikusumbua kiweze kukuachia katika jina safi la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene mema, ikufunike, ikuzunguke, ikutawale, malango yako yabarikiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Karibu sana, usiogope kuja tuombe, na Mungu wa uzima atakubariki. Kwa wale mnataka kuniona one on one, yani wewe huwezi kuja ibada, ama kama unakuja ibada lakini pia unataka kumuona prophet one on one kwa ofisi, basi nitakuelekeza kwamba utumie namba hizi za Pastor Sami Kitonyi, my assistant pastor. Tumia namba hizi za my assistant pastor, Pastor Sami Kitonyi, sio kwa sadaka, kumpigia tu, kumuuliza utaratibu ikoje ya kumuona prophet. Unamwambia mimi nataka kuona prophet. So ukitumia namba hizi ambazo zinaonekana hapo kwa skrini yako, utapata Pastor Sami Kitonyi, my assistant pastor, na yeye atakuelekeza jinsi ambavyo utaratibu ulivyo. Ni 0710 513758. Hii sio namba ya kurushia sadaka yako, lakini ni namba tu, sio namba ya sadaka. Namba ya sadaka nitakupatia kwa wale ambao huwa mnatuwatch na mngependa every service kutoa sadaka, lakini hizi ni namba ya my assistant pastor kwa ushauri na maelekezo zaidi. Ukitaka kuja kuona prophet one on one kwa ofisi, atakupa utaratibu na atakuelekeza. Lakini kwa namba za sadaka utatumia hizi ambazo ziko hapa. Ziko hapa. Sasa hivi watu wanasema hali imekuwa ngumu, hali imekuwa ngumu, hali imekuwa ngumu. Na kwa sababu sisi tunamwamini Mungu, nataka kila moja tu ufanye kitu ya imani ya kutoa financial offerings, financial offerings ya kusaidia kuwa Uchumi yako kuwa nzuri. Unaniambia tu prophet, hiyo ni my financial offerings, mi naitwa fulani, niombee Mungu milango yangu ifunguke, niombee Mungu uchumi wangu iinuke, kazi yangu haiendi vizuri, iko down. Unaniambia hiyo, that is my financial offering, financial breakthrough offerings, financial breakthrough offerings. Labda ingine financial yako imekaliwa tu na mashetani, hawataki ufanikiwe. Utaniambia tu mi naitwa fulani, nimetuma financial offerings, financial breakthrough offerings, alafu nitaongea na wewe, naweza nikakutolea unabii. Nikiona tu jina yako nitaangalia mambo yako ikoje, and then I will talk to you through texting, text messages. Shalom, tutashinda. God bless you so much. Amen.